Media nipo na Uchebe Yanga. Leo amekuja na muonekano tofauti kabisa na kofia yake, ila alinikimbia baada ya kutolewa hatua ya makundi. Sasa hivi jina lake nambatiza, anaitwa Uchebe Makundi baada ya kutolewa, na alituahidi hela shilingi 500,000 atatupa. Je, Uchebe, hazina yako unayo au ndo ile janja janja zimekuwa nyingi?
Eh bwana. Kwanza unaongea na mtu mkubwa bwana. Umeelewa? Chapesa Media. Shida yenu nini? Niambieni. Mnataka niwasaidie jamaa zangu kulipa milioni 101? Kwa sababu pesa si tatizo. Hii pesa kwangu si tatizo, tatizo wao. Tatizo wao. Hawaji kuongea na watu kama sisi. Milioni 101 ya kwanza kuchangishana changishana huko. Ila watu ni wahuni. Sijui nikuonyeshe na message ya tuma kwenye namba hii.
Tuonyeshe.
Umenielewa? Tuma kwenye namba hii. Na mimi nikamwambia mimi sio mtu wa wahuni.
Tuonyeshe message.
Umenielewa? Kuna mtu mmoja hapa anapiga sasa hivi. Ningekuonyesha. Sawa. Ningekuonyesha sasa hivi. Ila nitakuonyesha. Wala usijali. Chapesa ni media kubwa. Nawaamini. Na Watanzania wanawaamini. Mimi sio mtu wa mbambamba. Mimi sio mtu wa mbambamba. Nilishawaambia ndevu zangu tu, kutunza tu ndevu zangu. Leo natamka wazi kabisa. Mchukue Pinipini Kamara yule wanayemsema. Mchukue Mohamed Hussein. Wamchukue na Shemaron. Mshahara wao, umenielewa? Kwa mwezi huu mimi natumia kunyolea ndevu, kutunzia ndevu.
Uchebe.
Mimi nawaambia, ndio maana niwaambia utunzaji wa ndevu zangu nalipa wachezaji wa Simba sasa hivi miezi wachezaji hao watatu, wachezaji hao watatu mwezi huu.
Uchebe, mtandao wa kijamii zimezagaa taarifa nyingi takribani kutoka Singida Black Star kubadilisha wachezaji wake wa uraia kuwa raia wa Tanzania, wachezaji watatu. Nao Simba wametoka hadharani na kusema washaomba tayari wachezaji 9 kubadilisha uraia kuwa raia wa Tanzania. Uchebe, umeliona hili swala mitandaoni, imekuwa limezagazagaa, Ahmed Ally akithibitisha kweli tumeomba mamlaka husika.
Mimi nimeliona, sio kama sijaliona, nimeliona. Unaujua wimbo wa Zuchu?
Sijui
Wivu, wivu mama. Kwa sababu mimi siwezi kuimba, sina sauti ya uimbaji, ila wimbo wa Zuchu ule wivu, umenielewa? Ndio ndugu zetu wamejaa nao. Okay fine, kwamba mimi binafsi kwa maslahi ya taifa kwa upana zaidi katika soka sijaafiki, sijaunga mkono, umenielewa? Kwa sababu tunataka kuendeleza academy na academy hiyo ije kutusaidia kwenye national team na vilabu, umenielewa? Sasa tunapokuja kwenye swala kama hili, mtu mkubwa, unajua Simba na Yanga same tungekuwa tunafananisha na mtu aliyefika chuo kikuu, umenielewa? Tunaposema mtu yuko chuo kikuu ni sawa na mtu anayezalisha mawazo, anaweza kazalisha ajira kwa watu ambao wako chini. Sasa leo hii mtu anasimama na akili zake anasema ana ndevu. Kwanza unajua wanatukosea, umenielewa? Mtu anasimama na mimi naomba wachezaji 9 na mimi wapewe uraia. Kwanza wamekosa adabu, hawana ushauri pale.
nani anasema hivyo? Anasema hivyo nani?
Kwanza hawana bodi ya ushauri pale. Unasimamaje kwenye media mtu naomba wachezaji na mimi 9 apewe vibali. Hivi anajua madhara ya kuwaleta watu kutoka nje na kuwahalalisha kwamba wawe kama Watanzania?
Mbona Singida imewezekana?
Nani?
Singida.
Ndio maana nasema kwamba kwa mimi binafsi sijaafiki kwamba Singida walichokifanya. Umenielewa? Ila sisi ilitakiwa tusimame kama sehemu ya kupaza nini? Sauti kwamba jamani tuna academy. Sasa tukiwa tunawapa vibali hawa, kesho taifa letu halitafika mbali kisoka. Sisi sasa hivi tuna chani, tuna AFCON. Umenielewa? Sasa tunajiandaa vipi? Sasa kujiandaa ndio tuanze kuchukua watu waliopo nje tuanze kuwatumia sisi. Hiyo hatuwezi kwenda mbali. Umenielewa? Na pia tunaohalalisha au kuwa wachezaji wapewe uraia wa Tanzania. Ukiangalia numbers yao ya umri haiwezi kutusaidia kwa muda mrefu kwenye national team. Umenielewa? Tusifanye tu kwa maslahi ya klabu, fanya kwa maslahi pia ya timu ya taifa.
Ahmed Ally ameniambia zaidi, amesema na nyewe ombeni vile vile.
Sikiliza, yani unajua kuna kitu kimoja.
Ndio maana mimi siku zote huwa nawaambia watu wa media, alafu leo nawaambia nyinyi Chapesa Media. Umenielewa? Chapesa TV nawaagizeni muambie kwamba waache mambo ya kitoto. Ndio maana leo hii umemwona Ally Kamwe yuko wapi? Kasafiri kwenda kuchezesha ile draw ya nini? Ya makundi ya AFCON. Yeye amealikwa, ndio maana sasa kwani kule unaalikwa mtu ambaye hujui kitu? Wanaweza katoka wakakuhoji, bwana unazungumziaje soka lako la Tanzania? Unaenda kuomba msaada kwamba viti kuhusiana na mchango wa viti vilivyovunjwa pale. Watakuona ona maana. Wamemwacha kwa sababu yule anajua hamna kitu. Wanakaga wale watu wa AFCON. Umenielewa? Wanakaa wanaangalia watu wa CAF wale watu wanaohusika na mambo ya mpira Afrika, CAF. Wanakaa wanaangalia, wanafuatilia nani ana logic ya mchezo na nani ambaye hana logic ya nini? Ya mchezo. Sasa yule siku zote yeye anawaambia mchukueni Ally Kamwe, mchukue Ahmed Ally, waweke sehemu moja au weka chungu hiki kimoja, uone kipi kitatoa material ya mpira na kipi kitatoa comedy. Sasa comedy iende wapi? Ndio maana hata yeye anashindwa kushauri kwamba hapana, kwa maslahi ya taifa letu hakuna sababu ya kufanya wachezaji wa nje tuwabadilishe kwa wapate uraia wa nini? Wa Tanzania. Hiyo ni maslahi binafsi tuseme ya club. Na ndio maana unafika sehemu kwamba hata klabu iwe vipi, ndio maana kuna zile kanuni kwamba wachezaji wa kigeni limit ni ngapi? 12. Wachezaji wa ndani sajili unavyoweza, maana 21. Umenielewa? Kwa sababu usajili si mwisho wa wachezaji 33 wanaotambulika. Katika 33 12 21 wa ndani. Kwa sababu gani wameweka hivyo? Kwa sababu ya kutaka tuwe na watu wengi wa Kitanzania ambao watakuwa wanachukua uzoefu wa kucheza michuano ya nje na ndani ili waweze kuja kutusaidia kwenye nini? Kwenye national team. Taifa linanufaika kwa kupata kama inapata vilabu vinavyotambua thamani ya mchezaji katika nini? Katika mpira. Sasa leo hii tunakuwa na klabu ambayo tuseme haya, Singida amesema wachezaji watatu, Yanga seme 8, Simba 19, sijui nani 10. Mwisho wa siku taifa litakosa nini? Wachezaji wazawa. Na wachezaji wazawa mwisho wa siku tunakuwa tunawanyima nini? Morali ya kuanza kupambana kusema na mimi nikacheze national team, kwa sababu national team tayari inachukua watu kutoka nje. Vilabu inachukua kutoka nje. Sasa what? Academy zinakuwa zina kazi gani?
Tuachane na hilo Uchebe. Kesho mna mchezo wa CRDB Federation Cup. Ni mchezo ambao Young Africans, meneja wa habari Ali Shabani Kamwe amesema ndio mchezo ambao tunakutolea macho na kikombe ambacho tunakutolea macho pamoja na ligi kuu soka Tanzania bara. Kesho mnaenda kucheza mchezo dhidi ya Cop ambayo ni shiriki ligi daraja la pili.
Mimi nataka niseme tu kwamba huu mchezo hauhitaji hata hamasa ya Ally Kamwe. Hauhitaji hamasa ya nani? Ya Ally Kamwe. Huu mchezo tunaetosha si wenyewe tu wa mashabiki kujihamasisha au wanachama kujihamasisha, twende uwanjani tukaisupport timu yetu. Na sisi sio kwamba wanachama, naomba sijui nionyeshe kadi yangu ya wanachama. Mimi sio mtu wa mbambamba. So muonyeshe, umesikia bro? Chapesa Media. Unapokuwa unahoji mtu kuhusiana na mpira, hata kiwa Madunduka FC huko, mwambie tuonyeshe kwanza kadi yako ya wanachama. Umeiona hii? Mimi ni mwanachama. Soma, sio kwamba imeandikwa sijui kadi ya mshabiki sijui nini. Mimi ni mwanachama bwana. Nalipa ada pure bila mbambamba. Ehe, umeona? Mimi ni mwanachama halisi wa klabu ya Yanga. Nalipa ada na nahakikisha klabu yangu. Ndio maana hata ninapokuwa naongea nakuwa na confidence kubwa, naongelea kitu gani. Sasa wengine wamekaa huko kwenye vijiwe sio vya nani vya kahawa. Mimi ndio maana unakuta hata mpira hajui. Hata mpira hajui. Mimi kesho nasema tu wanachama na mashabiki wa klabu ya Yanga tukutane KMC, tuhakikishe yule pale. Mimi na uhakika kama tunafanya mazoezi tu tunampiga ipasavyo. Nina uhakika si chini ya goli 5 7 lazima yule tumpa.
Kwa hiyo gusa achia twende kwao inahamia kwa Copco baada ya kutolewa na kwa klabu bingwa
Gusa achia, sema tu kwamba labda niweke kitu sawa. Chapesa Media. Kwa muda mlitamani kufanya interview na mimi baada ya kutolewa tarehe Jumamosi iliyopita ile, sawa, tarehe 18 kutolewa na MC Alger kuto kuendelea kucheza robo finali.
tarehe 18.
Mimi sikuweza kuhuzunika, ila nilivyoona matokeo yamekuwa vile, nikaamua kwanza kujipa time. Nikavuka tu hapa Dubai. Sawa? Nikaenda zangu Dubai, nikala bata, nimekula bata, au nataka nikuonyeshe hadi tiketi. Sio mambo ya mbambamba. Sawa? Mimi nayo. Sawa? Sawa?
Tiketi hiyo.
Umeona? Nakuonyesha tu kidogo tu. Umeona mambo hayo? Umenielewa? Mimi nikavuka zangu Dubai, nimekula maisha.
Sio janja janja.
Sio janja janja bwana. Sisi klabu kubwa tunajiweza, kuanzia mashabiki mpaka klabu yetu inajiweza kweli kweli. Sio habari za kusimama oh milioni 101 tuchangishane. Kampeni za kishamba sana hizo.
Zungumza neno la mwisho kwa mashabiki wa Young Africans.
Twende KMC kesho tukajaze uwanja na tuonyeshe sisi sio watu wa mbambamba. Sawa? Matokeo ya kila namna sisi watu tunapokea, ni hali ya kimchezo. Hiyo tulikuwa tunakutana na majandi wenzetu ambao wamekuwa katika soka na wamefanikiwa kututoa. Okay fine, tutajipanga msimu ujao. Msimu huu kuanzia kesho tunaanza kampeni ya kutetea CRDB Federation. Baada hapo tunakuja tarehe 1 kuhakikisha tunaenda kutetea tena kwa mara ya 4 mfululizo NBC Premier League. Kwa hizi mechi zote sisi wana Yanga mashabiki tuende uwanjani kweli kweli, tukaujaze uwanja, tuwape morali wachezaji wetu, tuwape morali benchi la ufundi, viongozi wetu wajisikie na wao wako pamoja na sisi, na sisi tuko pamoja na wao. Hatuwezi kuwaangusha na hatupo tayari kuwaacha. Tunahakikisha hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, CRDB Federation na NBC tunaenda kutetea, na hakuna, mimi nataka niwaambie kitu kimoja, CRDB, NBC, hakuna mtu atakaye kuja kuchukua huu ubingwa. Nataka niwaambie tena, hakuna mtu wa kuja kuchukua zaidi ya sisi kutetea huu ubingwa. Hakuna mtu mwingine wa kupokea kijiti hiki. Mimi nataka niwaambie kitu kimoja, Chapesa TV, Chapesa TV, naomba niwaambie, kama ikitokea mimi sijachukua ubingwa wa NBC Premier League na kama sitachukua CRDB Federation, naomba mwanzo niliweka hadi wa kwanza ndevu zangu zinyolewe. Mnakumbuka eh? Si mnakumbuka?
Nakumbuka wana Young Africans.
Umenielewa? Mimi nilikutana nao. Oh, tunaomba tunyoe, nikamwambia mimi ndevu zangu nazitunza gharama. Zina uwezo wa kulipa wachezaji wangapi Simba? Wachezaji.
Twende kwenye ahadi yako.
Sasa ndio maana narudi hapo hapo. Ndio maana nataka niwaeleze. Asije akasema oh, anaahidi mwisho wa siku atekeleze. Hizi mimi naziweka rehani tena. Ndevu zangu natumia gharama kubwa. Hakuna mtu anayetunza ndevu kwa gharama kubwa kama mimi. Umenielewa? 3 player kutoka klabu ya Simba hapa. 3 players inalipwa mishahara kupitia mimi matunzo yangu ya ndevu. Sasa mimi nasema hivi, waje mimi wakiona mwisho wa ligi sijachukua, waje wazinyoe hizi ndevu zangu zote, nisiwe na ndevu.
Asante sana.
Hiyo haitoshi.
Asante sana Uchebe Makundi.
Tuheshimiane. Ngoja, mimi nimetolewa CAF klabu bingwa. Umenielewa? Sijatolewa kwenye kombe la muungano huko. Naomba tueleweke. Sijatolewa kombe la nini? La muungano. Unajua kombe la muungano wamejaa Mbeya. Si mnaelewa? Kombe la muungano lina wamama wanaoshinda saluni. Umenielewa? Wamama wanao kwenye vikoba vikoba hivi. Ulishaiona kwamba kuna vikoba eti vya wanaume? Ulishasikia? Ulishasikia vikoba vya wanaume? Vikoba vya kina mama. Mambo ya saluni hizi, saluni za kike hizi kusukana sukana huko ndo Mbeya uliko, ndo sawa na hilo kombe la muungano shirikisho. Sisi huko tulishatoka zamani. Tulishatoka zamani, na ndio maana mimi sitaki mimi haya maneno ninayosema wasije kaja kunilaumu. Najua makolo anaweza kaja wakatamani hata kuniwamba makofi. Waulize wamuulize nani mwenyekiti wao Mangungu, umenielewa? Wamuulize Ahmed Ally. Sasa ukicheza finali ni sawa umeshiriki makundi klabu bingwa. Yaani ukicheza finali ni sawa umeshiriki nini? Klabu bingwa, umeishia makundi. Sasa mimi nasema hivi. Kwanza Tunahakikisha tunatetea hii ngao ya NBC, CRDB na hawa jamaa huko kwenye kombe la kina mama huko. Umenielewa? Ngao, kombe la muungano huko. Yaani huko wanakaa wambea wambea pepe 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 pepe, kama una mdomo kule shirikisho uendi. Kwa safari kama una mdomo ufiki uchezi. Kule wanahitaji watu wa pepe pepe pepe, hujatulia huko umeambiwa hiki utafikiri nani fulani chiriku fulani. Mimi nasema hivi, waendelee kucheza, lakini mwisho wa kituo chao tumeshakijua kiko sehemu gani, na ndo hapo watafunga break, wanarudi tena huko. Hapo wakirudi kutoka hapo wanasema kwamba kwenye robo finali wanarudi Bongo. Sasa wanaanza kusema tunarudi kupambana na kuhakikisha wanachukua kikombe. Tutawauliza kikombe cha namna gani wanachotaka kukichukua. Hapo ndio tulipokuwa tunahitaji tuwasubirie kwa hamu sana, tucheze nao. Tunaenda kukutana nao tarehe 8, sio mbali, mwezi wa 3. Unajua mimi nawaambieni hivi, pepe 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 wanakutana na wenzio huko kwenye kombe la muungano, sio kombe wanaoshiriki watu ambao wanashinda sana kwa saluni, mambo ya saluni saluni, mambo ya fashion, hilo kombe sawa. Mimi nasema watakapokuwa narudi hapa wanakutana kwenye pattern ya gusa achia imekamilika vizuri sana, ndipo watakapotuambia mara ya 5 mfululizo wanapigwa, watatuambia wanatengeneza kikosi au wanafumua au nini. Mimi nawaambieni, nikae vizuri, nieleweke. Naomba nieleweke. Sawa. Pale pale nyuma pale. Huyu si mmemwona sasa hivi anapotoa assist. Si mmemwona? Na niliwashauri wamchukue Irene Uwoya wamweke pale awe beki. Wakabisha. Wamesema huyu atajirekebisha. Mimi nakwambia wataenda kumtafuta Zuchu. Wataenda kumtafuta nani? Zuchu. Kwamba Zuchu, nyimbo zako zinatutesa. Na mimi nataka niwaambie kitu kimoja, naongezea. Kuna mtu mmoja anaimbaga sana nyimbo zao. Mnamjua?
Simjui.
Acheni mambo yenu bwana. Mnanichosha. Ipo siku pale watamuamba makofi. Watamuamba? Narudia, sio kama masiala. Bora waachane na huyo msanii. Bora waachane hizo nyimbo wanazoimbiana, kufarijiana, sijui sisi sijui ni nani na nani, eti mnyama sijui umefanyaje. Mimi nawaambia watakuja kumwamba makofi. Watakuja kumwamba makofi. Wafanye kitu ambacho kinatakiwa. Angalieni wasanii waliopo huku. Wakiimba, wanaimba kweli kweli. Mmemwona Harmonize amemwambia hii Yanga inafungwaje? Hii Yanga tulimuimbia yeye. Tulimuimbia nani? Tunaenda kumkanda mara ya 5.
Usimalize maneno Uchebe, nitakurudia tena. Shukrani sana.
Eh bwana, nasema hivi, kesho tukutane pale KMC. Uone tunavyo sisi, yule mimi siwezi kujidai. Umenielewa? Ila man of the match kama kawaida. Man of wa mashabiki. Aya. Kitita kesho kipo kama kawaida, ila kwa sababu ni game nyepesi na of course yeah, nitampa ambaye atakuwa amefanya vizuri kama milioni 60 aka kwangu si tatizo.
Shukrani sana.
Hapo hapo milioni 60 kwangu sio tatizo, lazima alambe. Mtoto atoke ametakata pale, sio anatoka tu kinyonge utafikiri kuku mwenye kideli.